SHEIHK Majini, ni muda mrefu hatujazungumza, kuna mengi sana ambayo kwa kiendelea tukiachana na uteuzi, lakini kuna issue ya wale mashehe wa UAMSHO na ilikuwa ni gumzo sana toka wiki ile mapema waachiwe. Kwa mtazamo wako wewe ukiwa kama shehe, lakini pia mdau wa dini na umekuwa karibu sana na viongozi wa dini, hili kwako linaleta picha gani kwa Mama Samia, rais wetu?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, aliyeniumba mimi akakuumba na wewe akaumba na wengine wote katika ulimwengu tuliokuwa nao. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, namtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Lakini tatu, namwombea dua na kumtakia kheri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na leo kwa mara ya kwanza naweza nikatamka kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amefanya jambo la karne ambalo vizazi na vizazi ndani ya nchi yetu ya Tanzania watajua kwamba kuna miaka ambayo kuna mashehe kutoka Zanzibar walikaa jela kwa tuhuma za ugaidi zaidi ya miaka 9. Na baada ya miaka 9 hiyo ikatokea serikali ya awamu ya 6 chini ya jemedali mkuu, amiri jeshi mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwaachia hawa na kuwaambia kwamba kuweni huru, na DPP akasema kwamba hatuhitaji tena kuwa na mashtaka haya ya ugaidi. Mimi binafsi nasema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa karne na ni rais mcha Mungu. Kwa nini nasema mcha Mungu? Nasema mcha Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu alipompa madaraka ya nchi yetu, kwanza alizungumza na vyombo vyake kwamba zile kesi zote ambazo tunazoona kwamba serikali aidha tunaweza kushinda au tusishinde, au zinakuwa hazina mantiki, haina maana kuwaweka watu maabusu muda mrefu. Tumeanza kuona baadhi ya watu wengi sana wakiwemo mashehe kwa upande wetu ambao wameanza kuachiwa na watu mbalimbali wameanza kuachiwa katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ni tamko lake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ingekuwa sio tamko na maombi ambayo mufti wetu wa Tanzania na viongozi mbalimbali wa kidini wakiwemo mashehe na wachungaji kwa kumuomba rais kwamba waangalie na kuwaonea huruma hawa mashehe wa UAMSHO, ikiwezekana kama mashtaka hayana nguvu wafutiwe. Leo tumeona mashtaka yao wamefutiwa, na tumemwona shekhe wetu Faridi ambaye mimi nishawahi kufanya naye kazi, nishawahi kumuita hapa Dar es Salaam katika kongamano kubwa la kuhusiana na mahakama ya kadhi, alikuja, lakini nilipata uchungu pale alipozungumza kwamba mtoto wake yeye Faridi wakati anaingia jela, mtoto wake wa mwaka mmoja amemkuta mtoto wake ana miaka takriban 9. Mimi binafsi nililia sana, nilihuzunika sana. Nilihuzunika kwa sababu kwa makosa waliokamatwa serikali ndio inajua na wengine ndio wanajua. Lakini kwa kitendo kile cha wao, ikiwa kama watu wa dini wamekaa jela muda mrefu na wakakuta familia zao zimebadilika, maisha yao yamechange, yamekuwa mengine. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi niliweza kupata furaha ni kwa tamko ambalo Sheikh Faridi alisema kwamba yeye amekaa jela miaka 9 hakupoteza, bali amepata faida ya kuhifadhi Qur'ani. Sisi tunaambiwa inna ladhi laisa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alharabe, mtu ambaye hana chembe ya Qur'ani katika kifua chake huyo ni kama vile jumba bovu. Kwa hivyo Sheikh Faridi ametoka katika jumba bovu, ameingia katika nyumba iliyokuwa nzuri. Kifua chake kimebeba Qur'ani, kifua chake kimembeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ile Qur'ani ambayo yeye amehifadhi, Wazanzibari na Watanzania watapata faida kwa Qur'ani ambayo Sheikh Faridi amehifadhi na kwa mawaidha na darsa mbalimbali ambazo ataendeleza katika nchi ya Zanzibar na katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi, Qur'ani imetoka kwa sababu katika hao mashekhe kuna shekhe mmoja ambaye anaitwa Shekhe Mselem. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya Qur'ani na tafsiri ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo watu waliokuwa wanapata mutashabihati katika baadhi ya aya katika Qur'ani, na imani wataenda kwa Sheikh Mselem na watapata baadhi ya fatwa katika Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani iliyokuwa imekaa jela muda mrefu akiwemo Sheikh Mselem, Qur'ani imetoka. Na kwa kuwa imetoka, sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamwombea dua mcha Mungu huyu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, na tunamwombea dua mcha Mungu huyu ambaye ni Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, jemedari wa Zanzibar, huyu amekuwa mstari wa mbele sana kuwatetea Wazanzibari na kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanakuwa katika jukumu na umoja wao unarudi na wanakaa katika jukumu moja. Wasia wangu, mashekhe wametoka, tufate sheria zote za nchi, tufate mambo yote ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu wa kinchi. Na Zanzibar tuna kiongozi wetu mufti pale tunaye, na hapa Dar es Salaam tuna kiongozi wetu mufti. Tanzania ni nchi njema, Tanzania ni nchi moja, tuishi kwa amani, tubishane kwa hoja, tusibishane kwa maneno ambayo baadaye yanaweza yakaleta matatizo kwetu. Na imani kwamba hii ni nchi ambayo inahitaji umoja, watu wote, Wakristo, Waislamu. Na Mama Samia amekuwa hana dini, hana udini. Naposema hana udini kwa sababu serikali yake haina dini. Na hana dini kwa sababu anawapendelea watu wote, anawapendelea Wakristo, anawapendelea Waislamu. Juzi tumemwona makamu wa rais ameenda kumwakilisha kanisani akimpa tunzo Kardinali Pengo. Hii ni kuonyesha kwamba mama anakwenda vizuri na Mungu atambariki na atamzidishia. Na wallahi thumma wabillahi watallahi, Mama Samia Suluhu Hassan, Watanzania wengi wamekaa katika nyoyo zao. Yaani jina lile limeingia katika nyoyo zetu, wa mama, wa baba, wa kaka. Na huyu kwa idhini ya Allah, kama Mwenyezi Mungu atajalia, Chama cha Mapinduzi kitakuja kumpitisha tena huko 2025, basi anaweza akachukua tena muhula mwingine baada ya muhula huu kuumaliza, kwa sababu anayoyafanya ndio ambayo Watanzania wanayapenda. Lakini tunapongeza pia uteuzi uliotoka wa ma-DC, haswa vijana. Nendeni mkachape kazi, msaidieni mama, acheni ubepari wa madaraka. Acheni ubepari wa madaraka, kwa sababu mama amewaamini, na kwa kuwa amewaamini basi msimwangushe. Na nyinyi ambao hamjachaguliwa, msiseme hamjachaguliwa, nafasi bado ziko nyingi sana katika nchi hii. Kikubwa ni nidhamu, uadilifu, uwajibikaji, kazi iendelee. Mwenyezi